Salamu wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Eda ni namna mbili, eda kifo na eda talaka. Eda nawali naanza. Assalamu warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Ma yafalu fi baadhi lbiladi, yanayofanywa na baadhi ya miji, min akhadhi auliya muhuna, katika kuchukua mahali mahali, wayakulunaha, na kuyala, wala yutunaha nisaa, na wala hawapi hao wanawake, la yajuzu, haijuzu. Wadhalika min amri, na hilo ni katika jambo jahilia la kijahilia, biannahum kannau, hakika wao walikuwa. Naanza. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Rahmatullahi taala wabarakatuh.
Kana al-amru kadhalika, itakapokuwa jambo kama kana maaluhu kadhalika aluhu waadha. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Alhamdulillahi qail fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamuna, waulizeni wanaojua ikiwa nyinyi hamjui. Dafnul mayiti, kuzikwa maiti. Yajibu dafnul mayiti, ni wajibu kuzikwa maiti. Mustakbilan, hali ya kuelekeza kibla. Waisanu fi lahri, na ni sunna kumweka katika bandani. Taswahu kabri, itasawazishwa kaburi. Baada an yuammaka, baada ya kwenda kina. Wala yubna alaihi, wala halitojengewa. Wala yubasasu, na wala kupambwa. Wa assalamu alaikum warahmatullahi.
Warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Ana ismi, mimi jina langu Jama bin Swalehe. Ndugu zangu Waislamu, leo nimesimamishwa hapa mbele yenu na ustazi wangu ili nisome swala ya kumzika maiti, swalatu janaza, swala ya jeneza, mayajibu maiti, nayopasa kwa maiti, hasilul maiti, kumuosha maiti, muslimi, aliye Muislamu, watakfinuhu, na kumvika sanda, wahamluhu, na kumbeba, salatu alaihi, na kumswalia juu yake, wadafunuhu, na kumzika, faradhi kifaya, ni faradhi kifaya. Assalamu alaikum wa.
Taala wabarakatuh.
Alaikum, mimi jina langu Asha binti Abasi, nimesimamishwa hapa mbele yenu na ustazi wangu. Ayumratu, mwanamke yoyote, saarati zaujaha, mwenye kumwambia mumewe atuabu min ghairi baasi, niache pasi na sababu. Naanza salamu alaikum wala afwa minkum wa minkunna insha Allah taala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Al-awwal, nguzo ya kwanza, auzu billahi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Athania, nguzo ya pili, kwa kusubiri na kumwamini malaika wake.
Muda ni ule miwani miwani nitaka Yesu.
Athania, nguzo ya tatu, na kuamini vitabu vyake. Na hadha, salamu alaikum warahmatullahi taala
Mimi nimependa kipini kwa mbali.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
wabarakatuh.
Mwambie atuwekee maiki hapa yule.
Alohitaji shaka leta kisheria aljawab, jibu kwamba alohitaji sharia leta kisheria muda tatarasa ya muda ambao mmoja ndani ya muda huo na
Mwambie asogeze maiki mdomoni kwake. Mwalimu ana maana, yuko wapi sasa? Mwalimu ataka hela.
kwa ajili ya kujua taratibu kwa tumbo lake minalwalada, kutokana na mtoto, au dawaba, au kwa ajili ya ibada, au litakuwa mapambo ya zauji, au kwa ajili ya uzinzi ya Wahadha, assalamu alaikum wal afwa minkum wa rahmatullahi taala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Al-awwal, nguzo ya kwanza, auzu billahi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Athania, nguzo ya pili, kwa kusubiri na kumwamini malaika wake.
Muda ni ule miwani miwani ndo nitaka Yesu.
Athania, nguzo ya tatu, na kuamini vitabu vyake. Na hadha, salamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh.
Mimi nimependa kipini kwa mbali.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala.